Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu kupitia jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi njema kabisa ambayo Mungu ametupa kwa salama, na tunashukuru kwamba tunacho kipindi chetu saa hii ya asubuhi tunachokiita neno la siku. Kwa kweli ni neno ambalo tunatamani kama kila mmoja huku anatembea, anaenda kufanya kazi zake, anaenda masomoni, anaenda kwenye biashara zake, anaenda shambani mwake, anafanya hivi. Neno la siku manake neno linalosukuma ufahamu wake. Nafasi ya kwanza aliyoipata asubuhi ameliweka moyoni, alafu linaongoza maisha yake. Naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT, nachunga nyuma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kanisa ambalo linaitwa EAGT Jesus Village. Kabla sijaendelea, naomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili yangu na kwa ajili ya ndugu zangu, kwa sababu moyoni mwako umetuwazia mema, ukaandaa kwamba useme nasi mapema mapema. Neno ambalo halitakiwi kuondoka, kwa kweli likae katika mioyo yetu, tulifanyie kazi, tulitafakari huku tukifanya kazi zingine za kuishi. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya huyu uliyempa moyo huu na mimi uliyeniandaa kwa ajili yao. Sema na mtumishi wako kwa ajili ya watu wote, tukusikie wewe kama Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu, amina. Somo la asubuhi hii nimeliita watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea. Neno hili ni neno lenye nguvu linapokuwa linakutana na mtu aliye na roho ya nyama, roho teketeke, roho laini. Wote mnafahamu wakati Yesu Kristo anakuja, kule kuja kwake na kudhibiti na kudhihirishwa kwake alipoanza huduma yake. Mnafahamu siku moja asema, mimi nalikuwepo kabla ya baba yenu Ibrahim. Anawaambia wale wa Israeli, mimi nalikuwepo kabla ya baba yenu Ibrahim. Maana walimuuliza, kwani wewe ni mkuu kuliko baba yetu Ibrahim? Katoto ka Yusufu, wenyewe wanasema mtoto wa seremala Yusufu. Huyu mtoto amezaliwa juzi hapo chini. Huyu mtoto alizaliwa hapa hapa kwa mzee, kwa nani, kwa Yusufu hapa. Baba yake si yule seremala. Na kenyewe si mlikuwa mnakaona kana randaranda pale. Anasemaje? Akasema mimi nilikuwepo kabla ya baba yenu Ibrahim. Wewe unamjua Ibrahim? Sisi wenyewe tunasema baba Ibrahim tulikuwa hatujamuona kwa macho. Tumekuta tu anaheshimiwa, huyu ndiye baba wa taifa la Israeli. Wewe ulikuwa hapa kabla yake, mbona wewe kutajwa? Kumbe kuumbwa Ibrahim kuumbwa. Sikiliza, siku ya uumbaji alipoumbwa mwanadamu, Yesu anasema licha tu ya mwanadamu, wakati wa uumbaji wote wa zile siku sita, anasema mimi nilikuwa stadi wa kazi. Kwa hiyo siku ya sita alipokuwa anaumbwa mwanadamu ambaye ndiye huyu tulimuita Adamu, alafu huyu Adamu ndiye akazaa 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 akazaa, tukamkuta Ibrahimu huku mbele. Wao wanazungumza Ibrahimu, huyo baba yao wanamsema Ibrahimu, wala hawakumsema Adamu. Alafu Yesu anasema mimi nalikuwepo kama. Kulihitaji watu wa aina fulani kupokea ujumbe wa mtoto wa namna hiyo. Huyo ni mtoto hata kwa macho. Unajua kukubali jambo la kiroho, mambo ya kiroho yalikuwepo kabla ya mambo yote ya mwilini.
Kabla mwanadamu hajaumbwa, hakuumbwa mwanadamu kama anaanza, kama mlivyoona Adamu na wanaanza kuona miguu pale, wanaanza kuona mifupa. Mungu hakuumba mwanadamu wa mifupa, so ila alichukua udongo akaufa juu ya, akaubandika juu ya roho. Alichokiumba ni kile alichofanana nacho, ambayo ni roho. Kwa hiyo anapozungumza na alikuwepo kabla, anazungumza wakati wanaumba roho ya mwanamke na roho ya mwanamume, Eva na Adamu. Ni mbali, akaja wakina Ibrahimu, malizaliwa tu katika mtiririko. Kutii maneno yake kutahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Sasa mtu akishaitwa huyu ni kiongozi, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mkuu wa idara, anaweza kuwa hata kiongozi wa serikali. Lakini mimi nitapeleka macho yangu na mawazo yangu kwa kiongozi wa mambo ya kiroho. Nikusomee Waebrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala sio kwa kuugua, maana isingeliwafani. Kumtii mchungaji, kumnyenyekea mchungaji ni kama zawadi ya kiroho. Yeyote atakayejaliwa kupewa na Mungu neema hii ya kutii mchungaji na kumnyenyekea, amepata kitu cha thamani. Kwa sababu mchungaji watu wanamjua mpaka baba yake na mama yake. Alafu unajua sisi tumeokoka. Tulikuwa kabla ya kuokoka tulikuwa watenda dhambi, na wengine tuliofanya nao dhambi wapo wanaishi, na waliojua dhambi zetu za zamani nao wanaishi. Baadaye tukaja kumkiri Yesu kwa kutambua kwamba tunaishi katika dhambi, tutaishia kwenda jehanamu. Hofu ya kimungu iliyotupata ikatuletea upendo wa kumtamani huyu Yesu na kumkubali. Tulipomkubali Yesu, anasema wale aliowaita, kama alivyoandikwa ile Warumi 8:29, kwamba wale aliowachagua tangu asili hao aliwateua tangu asili waitwe kwamba waitwe kwamba ni watoto wa Mungu. Ngoja nikusomee kabisa ile Warumi. Warumi 8 mstari ule wa 29 imeandikwa hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, mfano, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Tuliopo ni mfano tu, lakini wakati tunaitwa, Paulo anasema Mungu, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, mmoja wao ni mimi. Kwa hiyo ni pamoja na huyu anayekufundisha neno hili la asubuhi. Jamani, nani atakayepewa neema ya kufahamu aliyenifahamu zamani, alafu aje kusikia eti leo nimesimama kwenye TV ya Sibuka eti naafundisha watu kuacha dhambi na kumtii Mungu, watu kujitakasa na kujiweka tayari kwa ajili ya unyakuo wa Yesu Kristo, watu kuwa tayari kuja kunyakuliwa na kwenda kuketishwa pamoja na Bwana milele na milele mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu. Yaani maneno haya ni maneno magumu kunenwa na mtu anayenijua mimi. Ataniona nikiwa kwenye TV, alafu atauliza yule anayehubiri pale sio mgonjwa kweli? Watamwambia ndiye. Yule tuliyesoma naye high school? Anasema ndio. Kwani alipotoka pale Tulipoachana pale alienda kwenye chuo cha uchungaji, alianza uchungaji. Anaambia alikuwa manager wa benki huyu. Baadaye alitoa notes akaacha kabisa, akasema anaenda kujiunga na mambo ya Yesu. Alafu akaenda chuo cha Biblia. Alafu akamaliza. Saa hizi ni mchungaji mwenzako huyo. Alafu ndiye aliyesimama na kuambia, ndugu, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakatoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingeliwafaa ninyi. Mchungaji likaja umelitesa, alafu kaliambia niombee. Kwani atakataa? Akatai. Unamtesa. Limoja likasema hivi, mimi sitoi fungu la 10. Nakwambia. Kwa nini? Asema mimi nitoe fungu la 10 kwa huyu huyu. Watu wajanja tu wameamua tu kuwa wachungaji ili wapate hela zetu za bure. Anipati huyu, anipati eti yuko kanisani. Huyu hakujaliwa kuishi maisha ya safari hii. Maisha yake huyu hayajaungana. Nia yake ya kuja kwa kanisa la, hata kama la walokole, nia yake ya kuja na nia ya safari vimefarakana. Safari hii ndugu ni ya wanyenyekevu, watu wenye utii wa hali ya juu, watu wanaojua neno hili anenalo mtu huyu latoka kwa Bwana, wanaopima mambo hivyo na kufikia mahali wakasema pia ya inavyoonekana mtu huyu hakika huyu alitoka kwa Bwana. Unajua Petro na Yohana na Yakobo walipoanza kutumiwa na Mungu katika kanisa la mitume, walitumiwa, alafu nguvu za Mungu zikashangaza watu mpaka vivuli vyao, wakati wanaenda ibada vivuli vyao vinaponya watu. Alafu watu wakasogea mpaka mwisho wakasogea na wale waliokuwa classmate waliosoma na Petro na Yohana na Yakobo. Wakimwangalia Petro na Yohana na Yakobo wakawatambua kwamba jamaa walifeli katika elimu, walifeli mitihani. Wengine wakasema yule sijui alifika la ngapi, wakasema sijui alishindiwa la ngapi, wakaanza kuwasema. Alafu lakini mwisho wakasema pamoja na kwamba hawa ndugu wanaonekana hawana elimu, lakini inaonekana wanaye Yesu. Yaani Mungu akupeleke mahali ambapo unaingia wasiwasi juu ya mtu, lakini baadaye unakubali kwamba huyu pamoja na kwamba elimu hakuweza kufanikiwa sana, lakini huyu ni wa Mungu. Ukishajiwa na neema hiyo ya kumtafsiri mtu ukampata ni wa Mungu, ni kwa sababu anaishi maisha yanayothibitisha badiliko la kimungu. Alafu midomo yake inanena habari za Mungu za kweli. Alafu matokeo ya maneno anayoyanena yanathibitisha uwepo wa Mungu, akiunga mkono kwamba huyu hakika ni mtumishi wangu. Basi watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Fanyeni hivyo. Sasa sababu ni nyingi za kwa nini kuwatii watu hawa ambao Mungu ametupa kama watumishi wake. Ni pamoja na kitabu kile cha Korinto wa kwanza mlango ule wa 16. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16, tutaenda pale wote. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16, tusome mstari ule wa 16. Hapo imeandikwa hivi: watiini watu kama hawa, na kila mtu afanyaye kazi pamoja nao na kujitaabisha.
Watiini watu kama hao ambao mnawaona kabisa, mnawajua walikuwa watenda dhambi na wamebadilishwa sana, mpaka unajua kwamba hakuna mwanadamu angeweza huyu. Umri wao wa kutandikwa na baba na mama ulishapita. Kwa hiyo sio kwamba fimbo za baba na mama ndio zimemfanya hivi. Huyu ameacha dhambi, huyu. Huyu anahubiri habari za Yesu huyu. Alafu anaweza kuniambia niache dhambi, ananiongoza, ananishauri, ananiambia hivi. Basi kazi uliopewa ya ajabu na Mungu, mtii mtu huyu. Watiini watu kama hawa, wanajitabisha, wanatafuta uso wa Mungu, wanatafuta mapenzi ya Mungu yaje yatimie kwa wanadamu. Sababu mojawapo ni hiyo, wanajitabisha kwa ajili ya roho zenu. Hapo anasema hivi, ili kwamba wakati wanatumika kwenu na kuyafanya yale mambo mema kama wale walioyaona akina Petro, Yohana na Yakobo, wafanye hivyo kwa furaha, sio kwa kuugua. Yaani mchungaji mwenzangu, najua upo, najua na wewe unapitia kazi ya kufundisha kanisa, kulilea kanisa. Wewe nikiongea na wewe saa ingine naanza kuamini sentensi hii. Wewe niliwaambia kama wale wanaokumbuka mafundisho yangu ya kwamba kijana mmoja alichumbia, alafu akamsichana akakubali kwamba ataolewa na huyo kijana, alafu wameendelea na kauchumba kao kasirisiri. Sasa msichana akakubali, lakini hawajafika hata kwa mchungaji. Baadaye kijana binti akawa ameenda kwa mama mchungaji. Alafu muda mchache baada ya kuwa ameshaongea na mama mchungaji, siku chache zimepita, binti akawa na sababu zake za kwamba uchumba usiendelee mbele ya pale, yani asije wakaenda wakatoa mahari. Anasema mimi naona tuishie tu hapo. Anamuuliza, kwani kumetokea nini? Anaambia, unajua katika Biblia imeandikwa amani ya Mungu ipitayo akili zote na iamue moyoni mwenu. Kwa kweli tangu nimeitika jambo hili sijaona utulivu kabisa. Yani nikwambie, wewe ni kijana wa kanisani, ni mwenzangu, unajua mimi na wewe hatuna ugomvi, hatujawahi kukupambana kwenye jambo lolote, lakini mradi tuna neno hili linalosema kila kitu kipimwe na amani inayoweza kutokea. Yaani katika vitu ambavyo vimeharibu moyo wangu na kunichanganya, najiuliza hivi kuna nini? Si kuugua, si kufiwa, si kunini, nina moyo ulioharibika, yani sijui imekuwaje yani. Nikasema amani ya Mungu haiwi hivi. Hili jambo nisilifanyia haraka. Huyu kaka kwa kweli nimekaa naye kibinadamu, naweza kusema hata akiwa mume wangu hakuna matatizo, lakini mbona amani imekataa? Mimi sikukuona una matatizo ya kiroho hapa kanisani na kiushuhuda, na wewe unajua unavyoishi kwa kweli. Na mimi na wewe mahusiano yetu katika kwaya, mahusiano yetu katika vijana, unaniona sasa kwa sababu sina sababu yote ya kusema na kuacha kwa sababu hii, ila moyo kwa sababu haukuleta amani tangu nimeitika, naomba tu nikubali kwamba nimebadilika kufuata neno la Mungu. Mimi nimejua kwamba umeenda kwa mama mchungaji. Haya ni mawazo ya mama mchungaji haya. Haya. Na huyu mama mchungaji atajua mimi ni nani. Alirudi pale kukaitishwa kikao, anasema nataka kukutana na baraza na mchungaji, anampiga kelele, ikabidi mchungaji aitishe wazee na mama yupo na kijana yupo. Mchungaji akamwambia sasa eleza kwamba shida yako. Akasema mimi nilichumbia msichana wangu salama kabisa, lakini wiki mbili zilizopita alikuja hapa kwa mama mchungaji. Baada ya hapo hatujakuwa salama katika uchumba wetu kabisa, anataka ameamua kuahirisha. Mimi naamini kabisa mama mchungaji ana kitu amemwambia.
Amenikata, ndiye amerusha kindege changu. Hey. Mchungaji alipotaka kuingia akasema, mchungaji, naomba unisikilize. Huyu mke wako huyu naweza kumtia vibao mbele yako, huyu hawezi kuniharibia mimi. Alafu mchungaji ajitaabishe kwa ajili ya kuomba na kufunga ili huyu kijana afanikiwe katika mambo yake yote na kuwa na afya yake kama vile roho yake. Huyu mchungaji atakapokuwa kwenda anaenda kuombea kanisa lote, we mchungaji mwenzangu ndio nazungumza na wewe sasa. Akienda kuombea kanisa lote, akaamua leo labda nitaombea mtaa huu wa huku cha kupewa, na huku kwa cha kupewa ndio huyo kijana yupo, atamwombea mama Mariam, atamwombea mzee, atamwombea nani, atafika nyumba ya yule kijana ambaye anataka kumlisha vibao mama mchungaji. Ataona kwamba kunyamaza Mungu ataniona nimembagua. Basi mchungaji ataendelea, Baba mtakatifu mwenye rehema, wewe ni Mungu si mwanadamu. Wewe ni uweza wa kimungu. Katika wanadamu wewe ufananishwi. Mimi ni mtu. Ndio maana ninapoomba naweza kuona jambo nikaupata uchungu, nikaona jambo nikaanza kunungunika kimya kimya kimoyomoyo. Ila wewe umesema nisamee. Yule kijana mimi nimemsamehe kabisa. Hata kama angeweza hata akampiga mama mchungaji, bado mimi ningesamehe mchungaji. Lakini yeye Mungu nisimhesabu kama adui, namuombea. Mbariki kabisa, awe na duka kubwa. Kale kaduka aliko nako ni kadogo, abarikiwe sana, awe na duka kubwa, awe kichwa katika eneo hilo, na awe na afya yake. Andiko linasema asije akafanya hivyo, atafanya. Neno linasema atafanya. Mchungaji atasema awe na duka kubwa, afungulie duka la jumla, afanikiwe. Lakini asema asije akafanya hivyo kwa kuugua. Sasa nani mshirika atakaye kuwepo katika moyo wa mchungaji wakati anaomba? Ila mchungaji anajua alipofikia hili jina hili, alipokuwa analiombea, anajua hali iliyotokea. Anasema maandiko haya, maana wasije wakafanya hivyo kwa kuugua, maana isingeliwafaa. Inafaje sasa? Inafaa washirika, inawafaa watu wa Mungu walio na wakuu wao wa kuwaongoza, wawatii wenye kuwaongoza, wawanyenyekee. Nikauliza kiongozi mmoja, sijui alikuwa wa jimbo yule askofu, nikamwambia, una mtumishi wa Mungu, wewe una makanisa mangapi? Akaniambia sijui na makanisa 60 na ngapi chini ya jimbo lako. Katika hawa wachungaji 60, nani hasa mchungaji anasumbua sana huduma yako ya kiaskofu hapa kusimamia jimbo? Wapo wachungaji wanausumbua sana moyo wako? Akacheka na watumishi wa Mungu, hizo swali gumu. Nikamwambia swali rahisi tu, ni rahisi tu. Mungu atawabadilisha tu. Wewe sema kwa sasa wapo ambao Mungu atawabadilisha. Sasa wapo kabisa. Yaani hata nikienda kwenye kikao wakati naondoka nyumbani, naomba Mungu, nasema hivi, Baba Mungu, naenda kukutana na wale wachungaji wa korofi ambao kila ninalosema wao wanasimama kupinga. Naomba Mungu, katishe mioyo yao niweze kuongoza watu wako wa jimbo hili. Wapo hata watumishi ambao wanasababisha askofu anaomba maombi ya kutiwa nguvu na ili aweze kuongea. Basi hata katika fundisho la leo wasije wakafanya hivyo kwa kuugua, maana Isingeliwafaa. Lakini jambo la pili, kwa kuwa ni wateule wa Mungu kwetu hawa watu viongozi, Mungu amewateua. Unajua mteule wa Mungu ni tofauti na mtu unayempigia kura. Mchungaji hapigiwi kura, ameteuliwa. Mungu amemweka kwa kuteua. Ukisoma kitabu kile cha Malaki 2, soma Malaki ile 2 ndio utaona pale mstari ule wa Malaki 2 mstari ule wa 7 imeandikwa hivi: kwa maana yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa ya tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana ni mjumbe wa kuteuliwa. Bwana akaweka wengine kuwa wachungaji, ameteua, hawakupigiwa kura. Kwa kuwa Mungu ndiye aliona vyema amweke huyu. Mungu akujalie roho ya utii na unyenyekevu. Ndivyo ipasavyo. Tusionekane kutowatambua, kutowaheshimu, kutowatii, haitatufaa sisi. Jambo gumu kabisa la ajabu. Lakini Mathayo ile 25, Mathayo 25 ile mstari wa 40 imeandikwa hivi: na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao wa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Maandiko anasema akatoa wengine akawatuma kwa kila kijiji na kila mji, akawatuma kwa watu. Watu yeye aliwateua watu akuwatuma kwenda huko. Ni wadogo kibinadamu, tunawaona ni wadogo, ni watu na mama zao na baba zao tunawajua, lakini Bwana amewateua. Atakayeweza katika Mungu, Biblia inasema akawatii hawa akawanyenyekea, atakayefanya. Yaani hizi ndio vitu vinavyoitwa neema izidio kwa mtu, kupata neema ya kumweza kumheshimu mtu ambaye Mungu amemweka. Huwa watu wakitizama, hatuna sifa, hatuna sifa. Yani huwezi ukasimama hivi. Wewe fikiria, Petro amewafungua, wamepona magonjwa yao, wanaenda furaha. Badala ya kushukuru wakaanza kumtukuza Mungu, wanauliza jamaa alifika darasa la ngapi? Pamoja na kupona kote huko, mkimaliza kupona mnauliza alifika darasa la ngapi, ili tu wamkosoe. Lakini jambo la tatu kabisa pale ni wazazi wenu wenye baraka zenu mikononi mwao. Kumbukumbu la Torati 21. Hao watu hao wanatembea na baraka zenu katika mikono yao. Watu walioteuliwa na Mungu wanatembea na baraka za watu katika mikono yao. Wanaweza wakaamua kama wanakutamkia baraka, lakini hivyo hivyo. Ile 21:5 ameandika hivi: nao makuhani wana wa Lawi wasogee karibu, kwa kuwa ndio aliowachagua Bwana Mungu wako, wamtumikie na kubariki katika jina la Bwana. Na kila neno lishindaniwalo na kila pigo litakuwa kwa kadri ya kufuata maneno yao. Wale watu wakisimama mbele za Bwana wakiamua mambo magumu na kuyatamka na kutaka uso wa Mungu, wamepewa kutamka baraka juu ya mtu. Na kama iko jambo la kushindaniwa, wakagombana watu wakagombana, sasa atakapomalizia pale mchungaji akamaliza vizuri pale, mtu asiinuke zaidi ya pale. Ni vizuri akatii na kunyenyekea.
Likishafikia mahali limeitwa kwamba limefikia mwisho, pafikie mtu kutii na kunyenyekea. Watakapokuwa umewakiuka, wataendelea kuwa wachungaji wako. Huyo mtu ataendelea kuwa mtumishi wako, lakini moyo wake utaugua kwa kuwa ulionyesha dharau ya wazi, umeonyesha kupinga kwa wazi, ila yeye katika Mungu atafanya moyo wake ukiwa unaugua. Nafundisha maneno haya huku nikijua kwamba kubadilisha mtu sio sheria, kubadilika mtu sio sheria. Nazungumza habari ya neema ya wokovu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na kuishi maisha matakatifu ya utauwa. Neema ya Mungu ndiyo inayowezesha mtu haya. Na maandiko yanasema Mungu ametujalia sisi neema izidio, iwepo haya kunyenyekea, ukutaje kama kitu unachokihitaji katika kuishi maisha ya utakatifu. Katika mtu aliyeokoka, aliye chini ya kiongozi, ahakikishe ameomba. Sijagusa bado atakuwa chini ya kiongozi wa kisiasa, chini ya kiongozi wa nini. Nazungumzia kanisa. Kote kunahitajika utii, unyenyekevu. Mungu ni mwema aliyetupa maneno haya. Si unaenda kwenye kazi yako na kutakia kazi njema. Si unaenda kwenye masomo yako na kutakia masomo mema. Si unaenda kwenye biashara yako na kutakia mafanikio katika biashara yako. Alafu wanasema hao wamepewa kutamka baraka. Pokea baraka za haki zinazokustahili hata leo kwa neno hili. Baba, nakushukuru kwa kuwa umeshikamana na mtu huyu aliyeshikamana na maneno haya na kuyanyenyekea na kuyatii kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
EAGT. Sibuka TV.